Sasa yani hapo ndipo nilipopata pia ufunuo kwamba unaposhuhudia hata jambo zito, maana yake Mungu anainuliwa kwa sababu ametenda. Mungu anainuliwa. Haleluya! Mungu anainuliwa. Lakini Mungu anapoinuliwa, shetani anaaibika. Kama ni wachawi walimkamata ili ndoa yake iharibike, wakimwona anashuhudia, anasema sasa niko salama, Yesu ameniponya, wanaaibika. Tuko pamoja? Wanaaibika. Najua hapo kwa mfano ni kabaya, najua hapo ushuhuda ni kabaya, lakini nataka katupe mfano hivi. Kama huyu alivunja ukimya akashuhudia jambo la asili kiasi hicho kwa kumwinua Mungu na kumwaibisha shetani, ni mambo gani sisi leo tunaweza kuyaonea aibu? Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo gani sisi leo tunaweza kuyaonea aibu kwa Mungu? Lakini pia ujue, sikiliza, twende namba 2. Hiki ndio kitu nafundisha leo kwa haraka haraka, alafu nikuombee. Sema mimi sijuagi kumaliza jambo kwa haraka. Mambo nayo Mungu ajanijalie jalie hata kwa walimu kidogo. Mambo ya uinjilisti tunaandika mengi, tunaongea machache mno. Haya. Ni kupitia ushuhuda, ni kupitia ushuhuda wa mtu imani za watu wengine dhaifu. Ni kupitia ushuhuda wa mtu imani za watu wengine dhaifu hujengwa na kuimarika ili Mungu awatendee, kwani watu wengi husubiri waone kinachotokea ili waamini. Hapa kuna sehemu katamu sana. Kumbe ushuhuda ni injili, ushuhuda ni dawa, ushuhuda ni uponyaji. Haleluya. Ili Mungu amtendee mtu, anahitaji mtu awe na imani. Ili Mungu atende kwa mtu, anahitaji mtu awe na imani. Sasa kuna watu wengine ili watengeneze imani wanahitaji waone kwanza wengine wametendewa. Tuko pamoja? Kwa hiyo tunasema hivi, ni kupitia ushuhuda, ni kupitia ushuhuda wa mtu, ni kupitia ushuhuda wa mtu imani za watu wengine dhaifu, imani za watu wengine dhaifu. Kuna watu ni dhaifu kwenye imani, ni wadhaifu, lakini kupitia ushuhuda wa mtu ambaye ametendewa na Mungu, imani za watu wengine dhaifu hujengwa, imani zao dhaifu hujengwa na kuimarika, hujengwa na kuimarika ili Mungu awatendee, ili Mungu awatendee. Kwani watu wengine husubiri waone kutoka, husubiri waone kinachotokea ili waamini. Ni kupitia ushuhuda wa mtu, ni kupitia ushuhuda wa mtu watu wengine dhaifu, imani za watu wengine dhaifu ni kupitia ushuhuda wa mtu. Imani za watu wengine dhaifu hujengwa, huimarishwa ili Mungu awatendee, kwa sababu kuna watu wengine husubiri waone kinachotokea ndipo waamini. Kwa hiyo hiyo shida niliyoishuhudia hapa iko kwa watu wengi. Ndio maana wanazunguka nyuma ya gari kwa siri, lakini wakisikia ushuhuda wa mtu kama huyu aliyejitoa muhanga, ushuhuda wa mtu kama huyu ya kwamba amepona kwa njia ya maombezi, na wao wanaamini sasa, wanaenda kuombewa. Haleluya! Kwa neno la mchungaji hawakuamini, kwa neno la mhubiri hawakuamini, kwa neno la Mungu hawakuamini, kwa neno la ushuhuda wanaamini. Pigia Yesu makofi, piga makofi kwa Yesu, pigia Yesu Kristo makofi.
Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni kwa neno la ushuhuda wa mtu, imani za watu.